Wa jamii.
Ni siku chache tu tangu Rais William Ruto kutia sahihi miswada minne ambayo itabadilisha kwa kiwango kikubwa sekta ya afya hapa nchini, haswa mashinani, na baadhi ya magavana tayari wameanza kazi ya utekelezaji wa baadhi ya yaliyomo katika sheria hizo. La mno haswa ni uwepo wa wahudumu wa afya ambao wamesajiliwa na serikali za kaunti, ambao jukumu lao kuu ni kueneza injili ya kinga ya magonjwa. Katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati la afya katika baraza la magavana alikuwa na kikao rasmi na wahudumu wa afya wa kaunti hiyo 1267 katika makazi yake rasmi Kajuki, lengo kuu likiwa kuwatia shime na kuwapa majukumu mapya. Wahudumu hawa wengi wao walisajiliwa katika mwaka wa 2018, mwaka moja baada ya Gavana Njuki kushika hatamu za uongozi. Kila mmoja analo jukumu la kuhudumia familia 100 kila mwezi na kutoa taarifa kwa idara ya afya.
We have a referral system whereby we're going to have community health units at the sub-county level where we can deal with the disease at that level, and we can only refer to level 4 or level 5 when the disease is completely out of control. That way, we will stop having people who are referring themselves to our hospitals when they have the type of infections or imaginary diseases that can be solved by CHPs.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, uwepo wa wahudumu hawa wa afya umechangia kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaofika katika hospitali za rufaa.
We have a functional referral system right from the household all the way to a level 5 hospital. From the primary level of the CHP to the dispensary, from dispensary to health center to level 4 and now level 5.
Kadhalika, juhudi za wahudumu hawa kutembelea familia wanazosimamia zimesaidia kuongeza idadi ya watoto wanaopata chanjo.
Immunization in Tharaka Nithi County was standing at 47%. Today, as we speak, immunization of newborn up to the 5 years is standing at 95%. The hospital births in the year 2017, we were at 44%. Now we are at 95%.
Aidha, Gavana Njuki amewataka wahudumu hawa wa afya kutoa ripoti kwa serikali kuhusu familia ambazo zimeathirika na pombe haramu ili kuhakikisha mabadiliko.
Tusaidieni kwa kijiji kuangamiza pombe ile inaitwa pombe haramu. Pombe ambaye haijapitishwa na Kenya Bureau of Statistics. Pombe haijapimwa, haina stika ya KRA, haina stika ya Kenya Bureau of Statistics, ni pombe ambayo haijakubaliwa.
Kaunti ya Tharaka Nithi sasa imesema itasajili wahudumu wa afya wa jamii wengine 200 kabla ya Januari mwaka ujao.